Kuna jamaa fulani ambaye aliweza kushikwa kwa madai ya ulanguzi wa dawa za kulevya. Jamaa anaitwa Ali Bakari Ali ambaye ako na umri wa miaka 40 na aliweza kushikwa na heroini yenye thamani ya milioni 1.8, 1.8 million.
Wanajuangaje hii thamani?
Wanajua, vipimo viko.
How? Yeah, I mean, wanajuaje hii size ni kiasi fulani na wao hawatengezi?
Vipimo viko. Vipimo viko.
You know, anytime I hear such cases, I feel like somebody snitched. Honestly. Like, yeah.
There is a rat somewhere. Hamis Chome anapendekeza sheria ya wanyamapori kurekebishwa ili waathiriwa wa kung'atwa na nyoka wafidiwe kutokana na majeraha au vifo vinavyosababishwa na wanyama hao.
Kama currently ukiumwa na nyoka you are on your own, right?
Utajipanga.
Okay. Nyoka ni hawajamconsider.
Hayuko considered. So anataka sheria ibadilishwe. Mtu akiumwa na nyoka
Wait, which animals have they considered?
Elephant,
au wanyama wengine.
Why have they not considered the snake?
snake.
Snake sasa hata.
No.
It's a small thing. They are concentrating na vitu kubwa kubwa, hii small small things.
Why have they not considered the snake?
Ni kama katika consideration yao najaribu kuassume walikuwa wanaangalia property sana sana. Kwa sababu unajua ndovu kule wakiingia wanaharibu mimea, nyumba na vitu kama hizo.
Mimea, nyumba.
So I think waliconsider hiyo element, lakini hawakuangalia ile direct effect kwa mwanadamu. That's my thinking, yeah.
Oh.
Simba ya mifugo, chui mifugo, binadamu. Yeah, but sasa nyoka.
I mean, it's a crucial animal. It should be considered.
How crucial?
We're literally here because of the snake. Like,